Kukaribisha kabisa mgeni wetu wa heshima, Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki akiongozana na viongozi. Huyo ni Mama Lydia Haika, seneta wetu, seneta wetu Lydia Haika. Makofi ya shangwe, Lydia Haika Misiki, makofi mazuri ya seneta wetu Shake Peter Mbogo anaingia, makofi mazuri. Ndio hao viongozi wetu wanakuja pale, mambo ni mazuri kabisa. Asante sana. Ninaona hapo pia kunaingia mwingine hapo. Mheshimiwa anaingia pale, gavana wetu mzima mzima wanakuja pale, wana Mwatate, shangwe na vigelegele kwa Mama Lydia Haika, seneta wetu. Ndio hao sasa, Deputy Rais wetu wa nchi ya Kenya. Karibu sana Mwatate, karibu sana Profesa, Deputy Rais wa nchi yetu ya Kenya. Shangwe na vigelegele. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kindiki fire si fire? Haika ni fire si fire? Kindiki fire si fire? Makofi ya shangwe na vigelegele. Ndio huyu amefika. Karibu Deputy Rais, karibu Deputy Rais wa nchi yetu ya Kenya. Haya, Kithure Kindiki, tuta, ni fire si fire? Haika, tuta, ndio huyo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana Deputy Rais, karibu sana Deputy.
Ni fire si fire? Mwatate ni noma si noma? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya Mwatate, two term ya Mwatate, two term ya... Hey! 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 Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni sasa si sasa? Ni sasa si sasa? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni two term si two term? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hey! Two term, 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 two term. Hey! Yaani muko serious? Muko serious namna hii? Muko serious? Muko serious kwa two term? Ni two term. Ni two term. Two term ya kazi. Two term ya kazi. Two term Taita Taveta ipate barabara. Two term Taita Taveta ipate maji. Two term Taita Taveta ipate stima. Two term Taita Taveta ijumuishwe katika masuala ya Kenya. Wacha nione two term ya Taita Taveta, two term, two term, two term, two term, two term. Bas, kwanza kabisa, leo tumefika hapa, tunashukuru Mungu. Tumekuja hapa kuangalia baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo inafanywa na serikali kuu katika jimbo letu la Taita Taveta. Kwa muda mrefu, watu wengi wamekuwa na madharau. Unaona ya kwamba sehemu kama hii yetu ya Taita Taveta, maendeleo ilikuwa inafika kidogo kidogo. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Lakini safari hii tumesema ile mipango yote ya maendeleo inaendelea Kenya mzima, hata Taita Taveta lazima ipate maendeleo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo asubuhi mimi nimerauka hapa, tukaenda na viongozi wenu kuangalia ile barabara yetu ilikuwa imekwama muda mrefu, na ambaye tumekwamua. Hii serikali ndio sasa imeanza ujenzi wa barabara ambayo inashikanisha Mwatate na Wundanyi constituency.
Inatoka pale Mto Mwagodi. Nyinyi mnajua Mto Mwagodi? Mnajua Mto Mwagodi? Barabara inatoka Mto Mwagodi inaenda Msau, inaenda Mwangea, inaenda Mbale, inaenda Wundanyi, inakuja Werugha, inatoka Werugha inakuja Mgange, inatoka Mgange inakuja Bura Junction. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati barabara inatoka Mto Mwagodi inaenda Msau, inatoka Msau inaenda Mwangea, inatoka Mwangea inaenda Mbale, inatoka Mbale inaenda Wundanyi, inatoka Wundanyi inakuja inateremuka Werugha, inatoka Werugha inakuja Mgange, inatoka Mgange mpaka Bura Junction. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kilomita 55, 55 kilometers, 2.1 billion shillings Kenyan money ambaye Rais Ruto ametoa hiyo barabara ijengwe, watu wetu wa Mwatate na watu ya Wundanyi wafanye biashara, wapeleke mazao sokoni, wajenge uchumi wao, kuwe na uchukuzi. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Ni two term, si two term? Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term. Hey. Safari hii sasa tumetoa pesa ambayo ilikuwa deni ya contractor 800 million tumelipa. Ile yote imebaki tuko nayo, tunangojea contractor amalize kazi tumulipe. Lakini nimeagiza huyo contractor akienda na hiyo speed anaenda nayo, watu wetu wa Mwatate na Wundanyi watangojea sana. Nimemwagiza afanye camp mbili ama afanye kutoka pande mbili, vile anasongesha kutoka Mto Mwagodi akipanda Wundanyi, timu ya pili ianze Wundanyi ikiteremka Bura. Ndio watu wa Mwatate, watu wa Wundanyi wapate barabara haraka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vile vile nimemwagiza huyo contractor, nimemwambia kwamba kazi zote hizi za kujenga hii barabara zifanywe na vijana wa Mwatate na Wundanyi, kwa sababu tunataka vijana wetu wapate kazi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Nimesema vizuri kuambia contractor ajiri vijana wa Mwatate na Wundanyi? Nimefanya vizuri? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale anasema tuendelee na hiyo line. Tuko na barabara zingine nyingi, tuko na barabara nyingine nyingi hapa Taita Taveta. Tumetoa kiasi ya shilingi bilioni 15.6 ya kujenga barabara za Taita Taveta. Iko barabara ingine inaanza huko Taveta, barabara kuu inaunganisha Taita Taveta na Kajiado County. Inatoka pale Taveta inaenda mpaka Chala, inaenda mpaka Njukini, inaenda mpaka Olerai, inatoka Olerai inaenda Rombo, inatoka Rombo inaenda mpaka Ilasit. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Hiyo barabara inaunganisha kaunti ngapi? Kaunti ya Taveta na kaunti ya, inatoka Taveta inaenda Chala, inaenda Njukini, inaenda Olerai, inaenda mpaka Rombo, kutoka Rombo inaingia Ilasit kule Loitoktok. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Mimi najua bado tuko na madeni ya barabara zingine hapa. Hapa Taita Taveta bado tuko na madeni. Mimi najua kule Voi tuko na deni pale. Mama Haika kila siku ananikumbusha, tuliahidi tukiwa na yeye na Rais Ruto barabara kutoka Voi mpaka kule Sagala, kule kule milimani. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Barabara tuko na madeni tutalipa, kwa sababu Mungu ametusaidia. Yale matatizo ya uchumi tulikuwa nayo yameanza kupungua. Sasa tuko na pesa ya kutosha kujenga barabara Kenya, kufufua barabara ambazo zilikuwa zimesimama na kujenga barabara mpya.
Tumelipa wale ambao ni contractor madeni yote bilioni 177 yamelipwa, na tuko na pesa ya kujenga barabara mpya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nawauliza viongozi wa Taita Taveta, sasa mketi, mtafute barabara zingine mpya, hizo ambazo zinaendelea zikiendelea, tuanze kupangia barabara mpya zile tutaweka lami hapa Mwatate, Voi, Wundanyi na Taveta. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe gavana wa Taita Taveta, wewe Wakujaa, nyinyi wabunge, nyinyi wabunge, nyinyi wabunge, women rep wetu Mama Haika, Mama Haika ni fire si fire? Mama Haika ni fire si fire? Wakujaa ni fire si fire? Wakujaa ni fire si fire? Tuko na wabunge wetu, Mheshimiwa Shake, mbunge wa Mwatate. Mheshimiwa Shake ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wabunge wetu, Mheshimiwa wa Taveta, John Bwire. John Bwire ni fire si fire? John Bwire ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na wabunge wetu. Mwatate hoye! Mwatate hoye! Mwatate hoye! Taita Taveta hoye! Niko na swali. Niko na rafiki yangu mbunge ambaye ni rafiki yangu, mbunge wa hapa, rafiki yangu, kijana mzuri, anaitwa Danson Mwashako. Huyu Danson Mwashako, mimi nimeshangaa, ni rafiki yangu, lakini juzi nimeona ati anafuata viongozi wengine ambao siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa, hawakutambua Taita Taveta. Wao wenyewe walikuja hapa, wakatukana Wataita na Wataveta, wakawaambia kura yenu ni kidogo, wakawaambia hakuna kitu mtapata kwa sababu hamna shares katika serikali. Ati sasa Mwashako anaenda kufuatana na watu ambao walitusi watu wetu wa Taita Taveta. Mnakubali? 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 Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyu Mwashako awachane na wale watu ambao walitukana sisi, wakasema Taita Taveta ni watu wachache, wakasema hamtapata chochote ati kwa sababu hamkupigia Rais Ruto kura, bila kujua ya kwamba Rais Ruto hana mtoto wa tumbo, ana mtoto wa mgongo, hajui waliompigia, wasiompigia. Yeye ni rais wa Wakenya wote na anafanya maendeleo kwa Wakenya wote. Mnakubali Mwashako atembee nao watu? Mnataka Mwashako akuje kwa UDA? Akuje kwa UDA? Akuje kwa UDA? Akuje kwa UDA? Wangapi wanasema Mwashako akuje kwa UDA? Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Na huyu Wakujaa awache kukaa independent. Huyu Wakujaa, huyu Wakujaa, huyu Wakujaa awache kukaa independent, akuje kwa UDA, akuje kwa UDA. Wakujaa aingie kwa UDA. Wacha nione wale wanasema Wakujaa. Amevaa leo ni leo. Panda hapa. Panda hapa Wakujaa. Panda hapa. Kanyanga hapa. Hebu angalia huyo. Wapi nione salamu ya Wakujaa, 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 Wakujaa. Wakujaa, Wakujaa, Wakujaa. Leo ni leo. Wapi Mwashako? Wapi Mwashako? Amepotea? Amehepa? Mimi nitamfuata kule Wundanyi. Hana bahati, mimi nafuatana na Mwashako kule Wundanyi. Nitamtengenezea barabara, nitampatia pesa ya stima, lakini lazima aingie kwa serikali. Hawezi kutembea na watu ambao walitusi watu wa Taita na watu wa Taveta. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na huyo Mwashako mkimwona mwambie Akiendelea na mchezo wa paka na panya na kufuatana na watu wa DCP ambao walisema Taita Taveta haina shares, yeye tutamsafirisha, ataenda one way, ataenda one way. Ni fire si fire? Asipoingia kwa chama aende, aende asiende? Asipoingia kwa chama aende asiende? Wangapi wanasema aende akiendanga one way? Hey, hey, there are no two ways about it. Wewe huwezi kutembea na watu ambao wametukana wananchi wa kaunti yako. Huwezi tembea na watu wamekutukana wakatukana wazazi wako. Taita Taveta ni Kenya. Taita Taveta itasaidiwa na hii serikali kwa sababu ni haki yao na hakuna maneno na shares, kwa sababu sisi sote ni taifa moja jameni. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha kwa ufupi niwaeleze. Nimepitia sokoni hapa, soko yetu ya Mwatunge iko karibu kumalizika. Si mumeona soko hapa? Si iko karibu kumalizika? Imebakisha mambo madogo kama cabro, kama borehole, kuweka stima na kutengeneza kale kabarabara ka kuingia hapo sokoni. Nimewapatia 30 days wamalize hiyo kazi. Mimi niende niite Rais Ruto akuje atufungulie. Mnataka niite rais atufungulie soko, soko ya Mwatunge? Wangapi wanasema rais akuje atufungulie hiyo soko? Vile vile, sio Mwatunge peke yake, kule Voi, kule Voi tunajenga soko kubwa, 278 million, modern market ya Voi Town. Tunajenga ingine kule Kasigau, kule Maungu, tunajenga ingine, tunajenga ingine Taveta, mahali kunaitwa Buradogo, tunajenga ingine Wundanyi, tunajenga masoko mingi hapa Taita Taveta ili wamama mboga, wachuuzi, wanabiashara wadogo wadogo wasifanye kazi yao ya biashara kwa vumbi, kwa matope, kwa jua, wafanye kazi mahali pazuri ambao kuko na soko. Tuendelee kujenga masoko, tuendelee kujenga masoko, tujengee watoto wetu wa Taita Taveta University wapate hostels. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujengee Mwatate TTI, tunaweka hostels vyumba 340 kwa shilingi milioni 154. Vile vile tunaweka hostels 1630 kwa watoto wa Taita Taveta University wapate mahali pazuri kwa kulala. Serikali iwajengee, isiwajengee? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Mambo ya stima, tumetoa pesa ya kuongeza stima hapa Taita Taveta, 450 million to connect an additional 5,700 households here in Taita Taveta. Na katika hiyo pesa, 85 million ni ya hii Mwatate ambaye itaunganisha 951 households with power. Mwatate hoye! Mwatate hoye! Mwatate hoye! Ni fire si fire? Mimi nikiangalia hiyo pesa ya stima ya Mwatate haitoshi. Hiyo pesa ya Taita Taveta ya stima haitoshi. Mimi nataka mnitume tukiwa na Peter Shake, tukiwa na wabunge wa Taita Taveta, tukiwa na Mama Haika, tuende tutafute pesa ya kuongeza stima hapa Taita Taveta. Mnatutuma tuongeze pesa ya stima hapa Mwatate na Taita Taveta. Wangapi wanasema tuongeze hiyo pesa jameni? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Mimi najua hapa Taita Taveta mmejiandikisha kwa SHA. Already 215,000 residents out of a total of 340,000 have already registered. 63% of Taita Taveta. You are in the top 10 of the counties that have done well percentage wise. Maneno na SHA. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Taita Taveta hoi!
Taita Taveta hoi! Mimi nataka niseme ya kwamba hivi karibuni nitarudi hapa tena, Mungu akinijalia. Si kuna barabara nyingi zinajengwa hapa, nikuje niangalie barabara zingine, nikuje na pesa zaidi ya stima, nikuje na pesa ya masoko mapya, nikuje nisikuje? Fireman atembee asitembee? Fireman akuje asikuje? Fireman asikuje asikuje? Wangapi wanasema fireman akuje, fireman akuje? Na mimi nikikuja, nitakuja na viongozi wetu wote, viongozi wa sasa, viongozi wa jana, viongozi wa kesho, viongozi wote nawaheshimu, waliokuwamo, walioko, watakuwamo. Sisi zote ni viongozi, ndio tujenge hii Taita Taveta tukiwa pamoja. Serikali ni kubwa, wale watapata viti watapata, wale hawatapata viti, serikali ni kubwa, tutawapatia viti serikalini. Niseme nisiseme? Mnataka tufanye kazi pamoja na huyu wa kujaa? Tufanye kazi na wa kujaa? Tufanye kazi wa kujaa? Wacha nione wale wanasema tufanye kazi. Taita Taveta hoi! Taita Taveta hoi! Tufanye kazi na Mama Haika. Mama Haika ni fire si fire? Ni noma si noma? Wangapi wanasema tufanye kazi na Mama Haika? Taita Taveta hoi! Tufanye kazi na Mheshimiwa Peter Shake, mbunge wetu wa Mwatate. Tufanye kazi na yeye. Tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tufanye kazi na Peter Shake? Peter Shake aendelee asiendelee? Shake aendelee asiendelee? Haika aendelee asiendelee? Waendelee wasiendelee? John Bwire aendelee asiendelee? Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, nimeleta salamu kutoka kwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto amewasalamia. Mmepokea salamu? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais. Nikienda nimwambie aje? Niambie William Ruto aje? Ati nimwambie aje? Ati nimwambie aje? Ati two term. Niambie William Ruto two term. Term ni mbili. Term ni mbili ya William Ruto. Wacha nione wale wanasema two term. Hey. Hey, this is serious. This is serious. Tuko na former leaders ambayo walituongoza hapo zamani, and we are working together. And they are not fighting the current leaders. They are just joining hands to push forward the agenda of Taita Taveta County. Niko na former governor, Engineer John Mruttu. Wapi makofi yake? Niko na pia former women rep wa Taita Taveta, anaitwa Joyce Wanjala Lay. Wacha nione salamu ya Mama Joyce Lay. Bas, kwa hivyo nataka tuachie hapo. Kwa niaba ya hao wote nimetaja, wachache watasema jambo, ndio tusikae hapa sana, ndio turuhusu mambo ya usafiri iendelee. Niseme nisiseme? Tate, watu ya Taita Taveta, nimesikia mmepanga kila mmoja, mmepanga Mruttu, mmepanga Haika, mmepanga Joyce Lay, mmepanga Shake, mmepanga Bwire, mmepanga Rais William Ruto, mmepanga. Mjaniambia mambo yangu mimi. Mimi mmenipanga. Mimi niko mpangoni. Niko mpangoni. Niko kwa mpango. Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Fireman. Fireman ako hapo. Fireman ako kwa plan hiyo ya two term. Mahali William Ruto ako namna hii, namna hii. Nimsaidie kazi, nisukume maneno ya Taita Taveta. Wangapi wanasema tu? Yaani muko serious? Fireman aendelee asiendelee? Fireman aendelee asiendelee? Fireman aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya fireman, salamu ya, hey.
Wacha sasa nimuulize mheshimiwa kabla sijamuita. Si mnajua nimetembea hapa leo na tumemaliza shughuli ya Mwatate for today, lakini nikienda mimi nitawacha Mheshimiwa Shake area. Niseme nisiseme? Wakiwa na Mama Haika, Mheshimiwa Shake na mama, nitawawacha. Tumetoka na wao kule Nairobi, na kuna maneno nimesema nikienda wabaki hapa. Wangapi wanasema hao watu wabaki hapa, wabaki? Mumeshika hiyo network? Mumesoma hiyo barua ikiwa kwa bahasha? Mumesoma? Wabaki wasibaki? Shake abaki, Shake abaki, Mama Haika abaki, wabaki hapa wawakilishe fireman area hii. Wangapi wanasema tu? Niseme nisiseme? Wacha nimuulize kwa dakika moja gavana wetu wa kujaa Andrew Mwadime aseme jambo. Wacha nione salamu ya wakuja, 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 wakuja. Sema kitu.
Asante, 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 asante sana. Tutam. Tutam. Voi, tumeona majumba, tumeona mabarabara, tunasaidiwa kule St. Agnes kwa mashamba, tunaona airport inakuja, tunasaidiwa maji yanakuja. Karibuni tena tutaona mambo makubwa makubwa sehemu za Voi. Hapa Mwatate tumeona barabara mpaka sehemu za Wundanyi, tumeona barabara vile vile kule Taveta tumeona barabara. Jamani, tangu tupate uhuru tushaona haya? Tushayaona? Tutam si tutam?
Tutam.
Tutam si tutam?
Tutam.
Na tena vile vile hapa Mwatate karibuni tutaona hii damu ya maji ikitengenezwa kisasa.
Yes. Very good.
Tutam si tutam?
Tutam.
Tutam si tutam?
Tutam.
Karibuni tutaona barabara ya Dembwa ikienda Busi mpaka kule sehemu za Vesu, ishikanishwe na hii ya Mwatate, Mbechavia kwenda huko Busi, yote lami.
Very good.
Tutam si tutam?
Tutam.
Tutam si tutam?
Tutam.
Viwanda tumeanza kuviona tangu tupate uhuru. Rais Ruto mwenyewe katupigia kidole. Kiwanda cha kwanza tumekiona hapa Manga Devik. Tutam si tutam?
Tutam.
Jamani, tushikane na serikali, tufanye maendeleo.
Yes. Asante.
Tushikane na serikali, tuone maendeleo.
Asante. Wapi salamu ya Mwadime, Mwadime, Mwadime? Thank you.
Two term kwa president, two term, two term, two term, na kwa wabunge wetu wote, two term.
Haya.
Ndio tutaona maendeleo.
Asante. Asante.
Asante sana.
Wacha nimkaribishe mbunge wa Mwatate, Mheshimiwa Peter Shake. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Peter Shake. Peter Shake. Peter Shake. Peter Shake.
Haya. Haya, sawa, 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 sawa.
Haya, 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 haya.
Sawa kabisa.
Tutulie, tutulie. Tutulie, tutulie, vuvuzela.
Sawa, kwanza nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hii siku ya leo Mungu ameifanya. Tukamkaribisha fireman hapa. Tumefurahi ama hatujafurahi? Naibu wa Rais, tunakushukuru kwa ujio wako hapa na kwa sababu ya kuendelea kukagua miradi ambazo serikali hii ya baba yetu Mheshimiwa Rais Ruto ameendelea kutufanyia. Kwanza kabisa tunataka kusema asante kwa yale ambayo yamefanywa kwanza. Tunamshukuru kwa ile barabara ya kutoka Mto Mogodi kwenda Wundanyi, kwenda Mgange, kwenda Bura. Na ni barabara ambayo imekwama kwa muda mrefu. Lakini tunaona rais wetu alipoingia, alivalia njuga na saa hii inaendelea. Na tumekuwa na mpango mzuri na Mheshimiwa Naibu wa Rais ya kwamba tutapangana na wale waisukume haraka haraka ili ikamilike kwa wakati mzuri.
La pili, ninamshukuru Rais ambaye anafanya kazi pamoja na ndugu yetu Fireman hapa kwa sababu ya units 1630 pale Taita Taveta University tumejengewa na contractor anaendelea. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tumshukuru rais wetu na serikali yetu kwayo. Tumshukuru kwa ajili ya soko ambayo leo tumepitia hapo na ndugu yetu Fireman hapo na akaikagua. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Your Excellency, pia tuko na ICT Hub ambayo imejengwa, iko hapa. Imejengwa na serikali ya vijana. ICT Hub inaendelea kukamilika.
Very good.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunamshukuru rais yetu kwayo. Na lingine ambalo tunataka kumshukuru kwalo ni kwamba rais wetu ametupatia hapa Mwatate basi tatu za kusaidia shule zetu. Na ingine moja inaletwa na Fireman.
Ingine iko njiani inaletwa na Mr.
Iko hapa, iko njiani.
Fire.
Sasa kuna mambo machache ambayo nataka kumwambia Fireman. La kwanza ni mambo ya stima, tumekubaliana tutaongeza hizo pesa ili watu wetu wapate stima zaidi. La pili ni hizo barabara amesema, tulikubaliana hiyo barabara ya Dembwa kwenda Busi kwenda mpaka Kungu. Alafu kuna barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Kamtonga huko. Hiyo barabara pia tuiangalie. La tatu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko na shida ya mambo ya mining hapa porini. Tuko na mwenyenye mmoja alikuwa anaitwa Bridges. Huyo alikuwa ameaga kitambo almost 20 years ago. Na pale ndio kuna kitovu cha madini. Na akaacha hajawahi kuchimba mpaka sasa. Na sasa vijana wetu wanasumbuka hapa, tunaomba kufunguliwe, vijana waingie wachimbe madini. Maana hiyo hali kidogo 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 kidogo. Maana kama kuna kitega uchumi kwetu hapa Mwatate ni madini, na hiyo imetufanya kuwa maskini hapa. Kwa hivyo tunaomba jambo hilo ukatusaidie kwalo. Mwisho kabisa ni mambo na maji. Kuna maji nafikiri gavana anashughulikia huko Taveta. Tunaomba tu rais uingilie kati ili basi wananchi wa hapa wakaweze kupata maji.
Very good.
Kwa hayo machache nasema Mungu akubariki Fireman.
Shake ni fire si fire. Shake ni fire si fire. Munasema fireman aende atafute pesa ya maji. Munasema tufungue pale ile mahali kwa bridges, vijana wetu wachimbe madini. Munasema tuongeze barabara zingine mpya, hizo mbili ambao wametaja. Tufanye hivyo tusifanye? Munasema tufanye mambo ya kuongeza pesa ya stima. Wacha nione salamu ya Shake. Wewe Bwire, thought wewe ndio utafunga mkutano. Mnajua huyu John Bwire, mbunge wa Taveta? Mnajua huyo kijana machachari, mtetezi wa watu ya Taita Taveta? Huyo John Bwire mheshimiwa ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya John Bwire.
Mwatate hoye! Mwatate hoye! Yangu yatakuwa matatu peke yake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilikuja hapa Mwatate asubuhi na watu wa Mwatate especially wa mama wametunga nyimbo moja nzuri, wanaimba wakisema weke mao mwabonya vada na bonya kunyangalike na Kindiki. Niseme siseme? Nitoboe sitoboe? Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama mimi ningekuwa profesa kama wewe na nikawa mwalimu na Mheshimiwa Ruto angekuwa mwanafunzi wangu, kwa ile kazi amefanya Taita Taveta, ningempatia A plain ya 93%. Na mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Tulimuomba barabara, huyu muungwana akatupatia. Tukamuomba stima, huyu muungwana ametupatia. Tulimuomba masoko, huyu muungwana ametupatia.
Tukamwomba manyumba, huyu muungwana ametupatia. Tumemwomba maji, analeta maji hapa Mwatate Dam na kule Taveta. Huyu muungwana ni fire, si fire? Huyu president ni noma, si noma? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ni mkazi wa hapa Taita Taveta. Leo tunakutuma Naibu wa Rais, nenda mwambie Mheshimiwa William Ruto alale na amani. Taita Taveta ni two term. Niseme nsiseme? And as the people of Taita Taveta, we have forgiven wale walisema tuko na kura kidogo kama hii, but we will never forget. Walikuja hapa kwetu wakatuambia hatuna shares. Saa hizi hawana chochote, wamekuwa makarubandika, ndio wanatuita sisi makazin. Sisi hatuna ukazin na wao. Kazini yetu ni yule anatuletea maji, yule anatuletea barabara, yule anatuletea stima, na ndiyo maana tunasema huyu Ruto ni two term. Ni two term, si two term? Yangu ya mwisho, Naibu wa Rais, and I want you to listen to me very careful, Naibu wa Rais. Wewe Profesa Kithure Kindiki, wakati mama zetu walihitaji mchango, wewe ulikuja ukasimama na sisi. Saa hizi tumeanza mipango mingine, vijana na bodaboda tunaenda kuwapanga. Wakati tulikuhitaji utuombee kwa William Ruto maendeleo, wewe ulikuja. Na sisi tulikupatia jina muungwana. Huyu muungwana tulimpa jina. Hata ukimwangalia huu urefu wake sana kama Davida huyu. Huyu si ni Mtaita huyu? Hebu muangalie huyu si ni Mtaita? Hata huu weupe wake huyu si anakaa Mwakazi huyu? Huyu si ni Mtaita huyu? What I want to assure you, Naibu wa Rais, nataka nikuhakikishie mbele ya mama zangu hapa Mwatate na abo zetu hapa Mwatate, wewe ni mtoto wetu na wewe ni Mwakazi. Niseme nsiseme? Nitoboe nsitoboe? Naibu wa Rais, jambo langu la mwisho, iko watu wanataka wanaanza kukuletea fitina, eti wanasema sijui nini. Sisi watu wa Taita Taveta tukiwa viongozi wote, we want to tell them you will not get political popularity kwa kuanza kuongea mambo ya deputy president, kwa sababu hii kiti ya naibu wa rais ilienda asubuhi na mapema, na naibu wa rais wetu ni Profesa Kithure Mwakazi Kindiki. Niseme nsiseme? Nitoboe nsitoboe? Yangu ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nenda mwambie huyu muungwana anaitwa William Ruto. Wakatoliki wanasema, "E Bwana, usije kwetu, lakini sema neno moja tu na roho yetu itapona." Niseme nsiseme? Aseme asiseme? Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi kama Wamasai wa Amboseli, kama Wamasai wa Narok, tuliomba pia tupate mgao wa Tsavo. Tunakuomba kwa unyenyekevu, ukifika kwa rais mkumbushe kwamba watu wa Taita Taveta tunaomba mgao wa papa. Ni sawa si sawa? Huyu muungwana aendelee asiendelee? Huyu ni two term si two term? Kwanza wewe tukiangalia wewe, wewe ndio utakuwa rais wa kwanza wa kutoka hapa Taita. Asante sana.
Wacha sasa nimwalike Mheshimiwa Haika Mizighi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione mama, endelea, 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 endelea. Asante sana Mheshimiwa Haika.
Asante sana. Ni fire si fire?
Fire.
Ni fire si fire?
Fire.
Fireman mwenyewe mmemuona?
Hey.
Asante sana. Naibu wa Rais, tunafurahi sana kwa uwepo wako hapa. And we don't take it for granted ya kwamba kila mara unatutembelea. Hivi majuzi ulikuwa na sisi pale Taveta. Wewe tangu umeshachaguliwa, leo ni mara yako ya tatu hapa Mwatate. Ulitembea kwa Thanksgiving hapa Mwatate, ulikuja kwa empowerment hapa Mwatate, leo tena umefika kwa ajili ya kukagua miradi za maendeleo. Wewe ni fire, na tunasema wewe na William Ruto two term. Hiyo haina mjadala. Na kama kuna mazungumzo yoyote yatawekwa mezani, wacha yazungumzwe.
Lakini ya naibu ya rais na William Ruto hiyo tumemaliza. Hiyo is a sealed deal. Fireman yeye na William Ruto hiyo tumemaliza. Nataka kusema hivi, hapa Taita Taveta tumepata na tumeweza kusikia joto la serikali. Uwepo wa serikali sisi Taita Taveta tunaufeel. Hapo zamani tulikuwa tunachagua serikali, miradi zinafanywa kwengine, Taita Taveta tunazionea viusasa. Hivi sasa hivi Taita Taveta tunaweza kuona barabara za lami. Hivi sasa hivi Taita Taveta tuko mpangoni na tunaweza hata kuona masoko ya kisasa. Hivi sasa hivi Taveta, mpango wa Taita Taveta, mipango ya stima inaendelea. Hivi sasa hivi Taita Taveta hata tumeweza kuona mambo yote ambayo yanafanyika kule kwingine na hapa yanafanyika. Tunashukuru sana kwa kuja kukagua miradi, kwa sababu ukifika hapa kukagua miradi unajua hali halisi ya vile mambo yanaendelea. Na nimejionea ya kwamba mara nyingi ukitembea tunaona kazi ikisonga vizuri, tunaona makontrakta wakiwajibika vizuri, kwa sababu hao makontrakta walikuwa wamekwama wakatoka barabarani, lakini serikali yako wewe na William Ruto mkawalipa mkawarudisha kazini. Sasa ni lazima wawajibike. Tunawashukuru hata kwa zile barabara mpya ambazo mmeweza kutuongezea. Kule Voi mmeweza kutupatia barabara ile ya kutoka Voi mpaka Sagala. Tunasema asante. Kuna ile barabara pia mmeweza kutupatia ya kutoka pale Maungu kwenda Kasigau. Tunasema asante sana. Na hapa Mwatate, Your Excellency, hii barabara hii ya kutoka Dembwa kwenda Kungu hadi Busi ni barabara muhimu sana. Katika hapa Mwatate hatujapata barabara ya lami kama kule kwingine vile tumepanga. So if we can consider that road wakati tunapanga Mwatate, sisi pia watu wa Mwatate tutashukuru sana. Naibu wa Rais, nataka niseme hivi. Tumetembea na wewe tukipeana title deeds kule Taveta. Huku Taita hatujatembea kwa mambo ya title deeds. Na kuomba sana hawa watu wa Mwatate, ukiona hivi wengi wao wamekaa lakini hawana title deeds. Ni vizuri tutembee hapa pia waweze kupata title deeds za mashamba yao. Na kuna mashamba mengine hapa Mwatate yako na changamoto. Nakumbuka tukiwa na mkutano kule Nairobi tulikugusia kuhusu mambo ya shamba la Isanga Ibishi. We have around 3,000 households. Watu wanakaa pale hawajui maisha yao yako namna gani, shamba ile iko na changamoto. Naibu wa Rais, naomba tuitilie maanani ili wale watu wapate amani. Kama vile tumeweza kukamua, wewe na rais tumeenda kukwamua pale pale St. Agnes.
Yes.
Rais mwenyewe ameahidi pale wale watu wa St. Agnes atawasort.
Yes.
Even this one we can sort them, Your Excellency.
We will.
They've been there since time immemorial. Vile vile, asante sana. Vile vile nataka kuzungumzia mambo ya maji na nataka sana kuzingatia hii damu yetu. As we talk about Mzima 2, Your Excellency, this dam is very important to these people. Kama it can be done desilting na ifanyiwe kazi, hawa watu waweze kupata maji kwanza as we work on the Mzima 2.
Okay.
Nikimalizia, Mheshimiwa Bwire ametaja na mimi nataka nitilie mkwazo hii mambo ya hii park. Kama vile tuliweza kusort out the issue of Amboseli, we can also sort out because even the president pronounced himself. Na ulikuwa hapa, Your Excellency, na tunajua wewe ni mtu yake ya mkono. And Your Excellency, hatujuti. Nataka tusema na nyote msikie, sisi kama wajumbe hatujuti kumchagua yeye, kumweka yeye, kumsaidia naibu wa rais, kumsaidia rais wetu. Yale maamuzi tuliyafanya, wengine wetu walichukia, lakini sasa yanazaa matunda. Yule ambaye alituambia sisi Taita Taveta ni watu wachache, hatuna shares, alafu anarudi kutuona sisi ni makazi. Makazi ni wakina nani? Sisi alitujua hatuna shares na sisi hatuna share na yeye. Aende kwa wale alikuwa anawatambua. Kwa hivyo asante sana, na vile vile nikimaliza nataka kushukuru sana kwa mambo ya Yale mambo ya CHPs. CHPs ni mambo ambayo tulizungumzia wakati wa kampeni yetu, na CHPs wakaanza kupewa ile pesa, ile stipend ambayo rais alisema. They only have a problem with the county government and the governor is here. Yeye mwenyewe anafaa kukwamua hiyo maneno. But the government, the national government inalipa CHPs up to date. Na hiyo nataka nikushukuru sana.
Okay, thank you.
Vile vile nikimaliza, Your Excellency, nikimaliza niseme hivi. Kwa sababu we sorted out the problem ya Inua Jamii. Wazee wetu wanapokea pesa. We only need to update the list because there are those that have already turned 70 na hawako kwa hiyo list. And then we already sorted up the issue ya CHPs. Now we need to begin a conversation about village elders. Wazee wa mtaa. Kwa sababu wazee wa mtaa hakuna kitu wanapata. Kwa hivyo hata hawa wazee wa mtaa ni wakati waweze kukumbukwa. Kwa hivyo asante sana, na kina mama hoye! Kina mama hoye! Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi kuhusu ile empowerment yenyu ambayo naibu wa rais aliwaambia.
Hey,
Naibu wa rais bado anasema mwisho wa mwezi huu atarudi yeye mwenyewe ili kuja kufanya.
Mungu akinijalia nitakuja.
Asante, Your Excellency.
Thank you very much. Haika Mizigi ni fire si fire. Ni noma si noma. Haika endelea siendelee. Wacha nione salamu ya Haika Mizigi jameni. Well done. Thank you very much, Mheshimiwa Haika. Empowerment takuja na nimezingatia mambo yote umesema. Ile shamba ambayo iko na shida tutatatua, barabara mpya tutafanya, na mambo ya village elders from June. Serikali imeamua from June tutawapatia stipend kutoka June, watakuwa wanapokea marupurupu kutoka kwa serikali kuu.
Thank you, Excellency.
Rais ameshaamrisha, taenda kufuatilia.
Thank you, Excellency. Thank you.
Actually from June they will be also getting a stipend. Na wewe wakuja, wewe enda patia CHP stipend ambaye 50% inatoka kwako. Ni namna hiyo, ni namna hiyo. Huyu Shake sasa ameingia UDA, aseme asiseme? Shake ameingia UDA, aseme asiseme? Wangapi wanataka Shake aingie UDA, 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 UDA?
Sawa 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 sawa. Mwatate oye! Mwatate oye! Nafikiri tumesema kwamba rais wetu tunampatia ngapi? Two term, kwa sababu ya maendeleo.
Two term.
Hatumpatii hivyo tu, ni kwa sababu yale mambo ametufanyia. Na mimi kwa sababu ya hiyo, mwaka wa 2027 nitagombania kiti hiki cha Mwatate na tikiti ya UDA.
Na ya UD. Wacha makofi ya UDA, ma UDA, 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 UDA.
Asante sana, asante sana, asante.
Thank you very much. Asante sana. Gavana Mruttu, sema jambo mzee wetu.
Asante.
Gavana Mruttu, umetufanyia heshima, sema tu jambo dakika moja.
Asante. Asante, asante. Asante.
Umetufanyia heshima.
Asante. Tukiwa tunamkaribisha Your Excellency, tutambue tu uwepo wa ma MCAs wetu ambao wako hapa.
Yeah. Ehe.
Tuko na mheshimiwa, tuko na mheshimiwa ambaye ni Mabishi.
Ngoja. Yes. Mabishi.
Mheshimiwa Mabishi, you can wave.
Mheshimiwa.
Na huyu mheshimiwa pia inaweza kuwa unataka kuhama chama.
Very good. Very good.
Ameingia. Kuja hapa utangaze.
Mabishi ni fire si fire. Mabishi ni fire si fire. Sema kitu.
Sawa sawa. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Yeah.
Mimi naitwa Mabishi Joseph Kirubai, MC wa Chawia.
Yeah.
Tumeingia ndani ya UDA.
Wacha nione UDA, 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 UDA.
Lakini tunaomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ndio MCA wa hapa mji headquarters.
Yes. Yes. Wewe ndiye kusema.
Lakini tuko na matatizo hapa. Unaona barabara imeenda mpaka pale kuzunguka mjini pale nyuma matope.
Yeah. So tuweke town hii, tuweke lami.
Hii town itengenezwe vizuri, alafu ndio mheshimiwa.
Tuweke lami hapa Mwatate. Wangapi wanakubaliana na mheshimiwa? Sawa.
Alafu ile mheshimiwa Shake amesema mtu alikufa bado analalia madini, hawa vijana wanaumia.
Tutafuatilia.
Ya mwisho kabisa, kitega uchumi chetu cha wadi yangu na Taita Taveta nzima.
Yes.
Hii ndio wadi ambao wananchi wengi wa Kenya nzima wanaishi.
Ni nini? Yeah.
Tuko na madini, tunaomba serikali yenu invest kikamilifu katika utoaji wa madini katika wadi yangu.
Yeah. Yeah. Katika mambo ya thank you. Thank you very much.
Asante.
Wapi salamu ya mheshimiwa jameni?
Thank you.
Thank you, Excellency.
Introduce the others, introduce the others.
Okay, the others can wave. Dorcas Mlugu, piga salamu ya juu.
Lucas Mulugu, huyu ni wa UDA tangu zamani.
And then we have Sakina, you can wave as well.
Asante. Mheshimiwa Shakila, hata wewe unaingia UDA.
Thank you, thank you. Sakina. Yuko UDA.
Yuko UDA.
Sawa sawa.
Thank you. Yes. Wapi makofi ya Engineer John Murutu jameni? Wacha nione salamu ya Engineer John Murutu. Sema kitu.
Mwatate oye! Mwatate oye! Mwatate oye! Mwatate oye! Your Excellency, na mimi nasema karibu kama viongozi wengine walivyokaribisha hapa katika kaunti yetu. Wewe nimesikia hata una jina yetu naitwa Mwakazi, kwa hiyo ukiwa hapa uko nyumbani kabisa, kuja wakati wowote, asubuhi, mchana na jioni. Mimi nitakuomba tu kitu kimoja. Your Excellency, hawa watu wako unaona hawa kina mama hasa na hawa vijana, mashamba mengi ambayo wanaishi na kulima, ukiwauliza wakuonyeshe title deed, utakuta title deed ni ya baba marehemu ama babu ambaye amekufa kitambo. Ule mpango wa kubadilisha title deed kutoka kizazi kilichopita mpaka hivi sasa ni ghali mno kwa hawa watu wako wa chini.
Succession.
Hiyo nakuomba sana, hiyo nakuomba sana.
Bas.
Kenya nzima inalia na hilo jambo, ni kitu, ni shida ambayo iko kwangu.
Yes. Yeah.
Ni kukuomba kwamba hiyo jambo lishughuliwe ili vijana wapate mashamba ya kulima, waweze kukopa, wakiwa na mtu ambaye ana shida kotini waweze waende kumtoa.
Wapi makofi ya John Murutu jameni? Mheshimiwa Gavana, kabla hujaketi, nataka nikuhakikishie ya kwamba ile mambo umesema ni kweli. Watu wengi hawana uwezo wa kwenda kubadilisha title deeds kwa sababu succession ile ya kustaki kifo ni very expensive. Tunaenda kuleta sheria ya kubadilisha succession law. Hii mambo ya urithi wa title deed imalizike huko vijijini, kwa sababu tunajuana.
Yes. Yes.
Chief anajua, sub chief anajua. Badala ya kwenda high court tunamalizana hapa na chief na wazee wa mitaa, ndio watu wapate haki yao. Murutu ni fire, si fire? Wacha nione salamu ya John Murutu. Wa mwisho kabisa, women rep wetu wa zamani Joyce Lay aseme jambo.
Asante, asante.
Sema jambo. Wapi makofi wa Joyce Lay? Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Sema kitu Mama Joyce Lay.
Asante sana Mheshimiwa Deputy President. Haya yote ambayo umefanya maendeleo pamoja na president wetu tumesema ni two term. Tuko na issue moja tu ambayo wananchi wangetaka kusikia, maji ya Mzima tu. Yaani hiyo ikikuwa sorted, sisi kazi yetu inakuwa rahisi kabisa. Ama nadanganya wananchi? Si hiyo inaleta mambo mengi kabisa ya ukulima, ya nini, ya wamama. Wamama tunaoga na shawa na tunapendeza, si ndio? Hiyo maji tu ya Mzima tu. Na tumesema kwamba kiti ya Deputy President haiko vacant.
Asante.
Kindiki ndio Deputy President sasa mpaka amalize pamoja na Ruto, na akimaliza anaenda president na tumemaliza kazi. Asante.
Thank you very much. Mzima tu ilikwama. Sa 42 billion project ambayo ilikwama. Tumeleta sheria ya kuanzisha National Infrastructure Fund. Katika ile National Infrastructure Fund, pesa 42 billion ya Mzima nitahakikisha imewekwa hapo. Tumalizane na hii kitu ya Mzima tu once and for all. Ni fire si fire? Mwatate hoi. Mwatate fire. Mwatate hoi. Mwatate fire. Niende nisalamie rais. Niite rais hata yeye atembee hapa. Atuletee barabara zaidi, masoko zaidi, atuletee mambo ya maji, atusuluhishie shida ya mashamba, shida ya savo, shida ya madini. Mtaendelea kuunga serikali hii mkono. Viongozi wote wa Taita Taveta sasa wako UD. Viongozi wa Taita Taveta wote sasa wako UD. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Two term kwa William Ruto. Two term kwa William Ruto. Na Fireman J.
Na fireman, na fireman, na fireman, na fireman. Wacha nione salamu ya mwisho ya fireman, salamu ya mwisho. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Mkirudi nyumbani, mkute watoto wenu wakiwa salama, mifugo wenu wakiwa salama, biashara zenu ziwe salama. Mubarikiwe mkitoka, mkirudi, mubarikiwe kila siku, kila siku, mupate baraka, mafanikio, na Mungu awajalie mema. Thank you very much. I love you, Mwatate. Nawapenda sana. Taita Taveta. Thank you very much. God bless you.
Akina mama hoye, akina baba hoye, vijana hoye, hoye. Akina mama hoye, akina baba hoye, vijana hoye, hoye. Wananchi wote, viongozi wote, tushikane mikono tuijenge Kenya. Wananchi wote, viongozi wote, tushikane mikono tuijenge Kenya. Wanaolala tutoke kwa vitanda. Akina mama tufunge maleso, tusiwatukane